Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tutarajie nini? Tutarajie nini? Julai 12 mwaka jana 2020, yaani mwaka jana, mchezo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Simba katika kombe la Azam FC, yani Azam Confederation Cup, ambapo ulikuwa ni mchezo wa nusu finali, ni kati ya Simba lakini pia na Yanga, huku Simba wakifunika vikali magoli 4-1 Yanga Sports Club. Katika mchezo ule, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison alipatwa na jazba na kutoka uwanjani na hakwenda katika chumba cha kubadilishia jezi, bali moja kwa moja alitoka nje ya dimba la Mkapa na kuondoka, kitu ambacho baada ya pale hakuweza kucheza mchezo wowote. Mara baada ya hapo tukashuhudia anajiunga na upande wa Simba, kesi zikawa kesi huku na kule, na mkataba wa Bernard Morrison ulidaiwa kwamba ni miaka miwili, lakini siri za ndani kwa ndani, kumbe ulikuwa ni mkataba wa miezi 6. Lakini huwezi amini kwamba jambo hilo linaibuka kwa Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza wakati anasajiliwa mwishoni mwa mwaka jana, tuliambiwa kwamba alisajiliwa Yanga Sports Club kwa kandarasi ya mwaka mmoja na nusu, lakini taarifa zimekuja tofauti, ni kwamba Saido Ntibazonkiza amesaini mkataba ndani ya Yanga miezi 6 pekee, na mwishoni mwa msimu huu anakuwa amemaliza mkataba. Watu wanajiuliza kitendo ambacho alikifanya siku ya juzi kuondoka wakati mchezo haujamalizika na mara baada ya yeye kufunga bao, je, hiyo ndo sababu ya kwamba huenda yeye anaenda kumaliza mkataba, au tayari mazungumzo ya timu pinzani au watani zao wa jadi Simba washaanza kuzungumza na yeye, na ndo maana ameanza kuonyesha vitendo kama ambavyo alionyesha Bernard Morrison na mwishowe akatimkia upande wa Simba. Lilikuwa ni pigo sana kwa Yanga kuona mchezaji ambaye kwa kiwango kile lakini pia kwa muda ule alikuwa anategemewa sana. Tukiachana na sasa Yanga wamefanya usajili mkubwa, lakini kwa kipindi kile Bernard Morrison alikuwa anategemewa sana Yanga, lakini kitendo ambacho alikifanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka jana, mara baada ya kuwachomeka bao moja pekee ambalo liliweza kufanya upande wa Yanga waendelee kushangilia kwa kasi na kuwaumiza upande wa Simba, ni kitendo ambacho kiliwafanya Simba waanze kumnyatia na mwishowe akanasa katika rada zao, huku Yanga wakabaki na maumivu. Lakini pia na kwa Saido Ntibazonkiza tumeona akiwafunika bao la tatu Gwambina, bao ambalo lilikuwa ni zuri kabisa. Saido Ntibazonkiza ameanza mazungumzo na klabu ya Simba, na kwa sababu mkataba wake ni wa miezi 6 na ni mwishoni mwa msimu huu, basi huenda atajiunga na Simba kama ambavyo alifanya Bernard Morrison. Nimepitia posti mbalimbali, lakini mwisho wa siku nimeangukia posti ya David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea East Africa Television. Yeye kaposti picha kama inavyoonekana, ni upande wa kulia kuna Saido Ntibazonkiza na upande wa kushoto kuna Bernard Morrison, na chini akaandika ujumbe kwa kusema hivi: usimwambie mtu, huyu wa upande wa kushoto alianza hivi hivi, nyie endeleeni. Hapa akimaanisha kwamba kituko ambacho alikifanya juzi Saido Ntibazonkiza ndo kama kile ambacho aliwahi kukifanya Bernard Morrison, na mwishowe akatimkia upande wa Simba. Na unadhani ni kweli Saido Ntibazonkiza anaweza kutimkia upande wa Simba? Na unahisi ni kweli kwa sasa Simba wachezaji ilionao ni kweli ina nafasi ya Saido Ntibazonkiza? Na Yanga kama ni kweli Saido Ntibazonkiza akitimkia upande wa Simba, Yanga watakuwa na pengo gani? Unayapi kuzungumzia swala hili? Lakini pia unahisi ni kipi ambacho ni sawa au sio sawa? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. See you next, bye bye.